Katika kipindi cha miezi miwili ya Februari na Machi mwaka huu, watoto wa kike 200 wa shule za msingi na 28 wa shule za sekondari mkoani Kigoma wamelazimika kuacha masomo baada ya kupata mimba wakiwa shuleni. Kaimu afisa elimu mkoa wa Kigoma, David Mwamalasi, ameyasema hayo katika uzinduzi wa mashindano ya insha kitaifa kwa wanafunzi wa shule za msingi, mradi unaotekelezwa na shirika la World Vision katika mikoa 12 Tanzania bara, wenye lengo la kupinga vitendo vya mimba na ndoa za utotoni mashuleni. Katika kipindi cha mwaka 2021 watoto wa kike 6,000 kutoka shule za msingi na 600 shule za sekondari waliripotiwa kuwa watoro shuleni kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, kuolewa na kadhalika. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mkoa wa Kigoma una athari kubwa juu ya utoro wa watoto wetu ambao kwa namna moja au nyingine unaathiri sana maendeleo ya taaluma katika mkoa wetu. Kwa mfano, mwaka 2021 watoto wa kike peke yake walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo mimba ni jumla ya watoto 6123. Hao ni watoto wa kike peke yake wakiwa na sababu mbalimbali zikiwemo mimba. Utaona hawa ni upande wa sekondari na upande wa msingi. Upande wa sekondari walikuwa watoto 676, upande wa msingi ni watoto 6123. Kwa msingi huo tunaona athari kubwa ya kuacha shule watoto wetu iko upande wa shule za msingi. Tukiwaelimisha vema ngazi ya msingi, watakapokwenda sekondari watakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kujizuia kwenye eneo hilo ambalo linaathiri sana elimu katika mkoa wetu. Kwa miezi miwili tu ya mwezi Februari, Januari mwaka 2022, jumla ya watoto walioacha shule kwa mimba tu ni watoto 28. Hiyo ni miezi miwili tu, na hizo ni takwimu tulizozipata na zingine sometimes hatuzipati. Sasa kama watoto kwa mwezi mmoja au miwili wanaacha 28, je, baada ya miezi 12 watoto wangapi wanaacha shule kwa mimba? Je, baada ya miaka 6 ya kusoma kwa watoto wetu au 7 ya shule za msingi ni wangapi? Kwa hivyo tunaona hii tatizo ni kubwa, na tunaunga mkono kama sekta ya elimu ngazi ya mkoa kwa dhati kabisa kushirikiana na World Vision kuhakikisha kwamba jambo hili tunalitokomeza kwa ushirikiano nao.
Kama ambavyo moto wenu unazungumza ya kwamba inahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu kutokomeza janga hili ambalo kwa kweli lina waathiri watoto wetu wa kike wasiweze kufikia njozi zao. Kutokomeza ndoa ya utotoni na mimba za utotoni ni jukumu letu sisi sote. Viongozi wa dini mko hapa, tusaidieni. Ukweli ni kwamba maadili yanaenda yakibadilika sana siku hizi. Ni jambo la kawaida sana kusikia baba amebaka watoto wake wa kike, tena wa umri mdogo, kaka amebaka wadogo zake. Sijui dunia inaelekea wapi. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini mna kazi kubwa sana ya kuendelea kutusaidia kiroho na katika mafundisho ya dini ambayo yanaendelea kutolewa ama kila Jumamosi, Ijumaa na Jumapili na siku zingine zozote. Kwa kweli mtusaidie kama serikali, lakini kama jamii kuona namna gani tunaweza tukatokomeza tatizo hili.
Tunafanya kazi kwenye kanda 7 na hiyo mikoa 16. Tuna maeneo ambayo kuna kufanikiwa, lakini tuna maeneo ambayo bado tunakwama. Na katika kuangalia sababu za hapa na pale za kwa nini tunakwama, sababu kubwa ambayo tumeweza kuiona kwanza ni maisha ya kimazoea ambayo jamii zetu imeweza kuwa inayaishi. Kuna imani humo zinaingia, kwa hiyo mtu anaona kabisa kwamba ili niweze kufanikiwa kwenye maisha yangu, niweze kufanikiwa kwenye jambo fulani, ni lazima niweze kufanya hili jambo kwa mtoto. Lakini pia mtu anaona kabisa kwamba hali ya uchumi wake inakuwa mara nyingine ni ngumu kwenye jamii zetu kule vijijini. Kwa hiyo mtu, kuna jamii ambazo tunafanya kazi wanaona kabisa kwamba mimi nikitoa mtoto wa kike tayari nimeshaingiza kitu fulani. Kwa hiyo kuna hizo notion ambazo zinaweza kuendelea. Kwa sisi kama World Vision tunaona kabisa mapambano yamekuwa yakiendelea na serikali, lakini sisi tuna vitu ambavyo pia tuna vibuni kwenye kuingiza hapo, kuangalia ni mila gani potofu, ni imani gani potofu, ni mazoea gani ya kimaisha ambayo yanachangia ili kuendelea kuwepo. Alafu hapo ndio tunapoanza Kuanza kuhakikisha kwamba tunatoka hapo kwa kushirikiana na wale wale wanajamii, kuwafanya kwamba hicho ambacho wanakiona kwao ni sahihi basi sio sahihi, waweze kutoka hapo kwenda kwenye upande mwingine. Na hapa tunatumia mfumo mmoja ambao tunauita mtazamo chanya, kubadilisha fikra za watu.